Swali la tatu, tunga kisa kitakachodhihirisha maana ya methali ifuatayo: uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Nilikwambia insha ya methali usifanye. Ukipata kwenye mtihani usifanye. Labda kama imeletwa kama swali la kwanza ndio utafanya. Mimi nakwambia na nakutahadharisha, sijui nitakwambiaje. Hata wale waliandika hawakuandika vizuri. Kwa sababu insha yote ya methali ina pande ngapi? Mbili. Na unapaswa kuzionyesha zote mbili. Kwa aya 4 4 na aya ya mwisho ufanye nini? Uonyeshe funzo. Si utaje ile methali tena. Na wanafunzi wanasahau. Kama sasa hapa uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Kwanza mkakasi ni chombo mfano wa mkebe ambacho ndani ni mti. Lakini kumbuka kuwa juu kimetiwa ile nakshi, kwa hivyo kimetiwa urembo na kinafanya nini? Kinapendeza. Maana ya ndani ni mkakasi unapendeza, lakini ukiuangalia ndani ni nini? Ni mti tu. Kwa hivyo baadhi ya vitu hupendeza kwa nje, lakini havina thamani sana. Matumizi yake tunashauriwa hapa kuwa ni lazima tuvichunguze vitu undani wake, mbali tusivitazame kwa nje tu. Na unakujua kuwa methali ina maana na yote yang'ayo si au vyote ving'aavyo si dhahabu. Kwa hivyo ulikuwa unapaswa kusimulia kisa cha unafiki shuleni, kazini, katika familia na viongozi wa kiserikali. Nimekuambia insha ina pande ngapi? Mbili. Kwa hivyo uzuri wa mkakasi lazima uonekane katika aya za kwanza ngapi? 4. Uzuri wa mkakasi uonekane. Alafu zile zitafuata ngapi? 4. Tuone ndani ni kipande cha mti. Kwa mfano tuangalie hapa shuleni. Kisa chako kama hujui, kwanza kuna mtu alieleza maana na kueleza maana hiyo methali vizuri. Unapaswa kueleza maana ya methali haya kwanza. Kama ukumbuki vizuri, anza na kisa tu, si ndio? Kwa hivyo unaonyesha mwanafunzi ambaye alikuwa shuleni ni mtanashati. Ukimwangalia hivi amevaa sare safi na ni mpole, ni muungwana. Unasema pia katika aya nyingine alikuwa anawasaidia wanafunzi shuleni, ana mkabala mwema na walimu, si ndio? Alikuwa ndiye mkuu wa YCS. Dhehebu unasema pia yeye ni nini tena? Unasema mambo ambayo alikuwa anafanya ni nzuri, alikuwa akosi pesa, ananunua mkate, ananunulia rafiki zake nini? Mkate, si ndio? Alikuwa karo, hakosi karo. Kama kuna mwanafunzi ana shida, alikuwa ndiye wa kwanza kutoa nini? Mchango. Wakati wote alikuwa anafika darasani wa kwanza na ndiye wa mwisho kutoka wapi? Darasani. Hizo ni aya za kwanza 4, unaeleza uzuri wake. Vile alikuwa ndiye mwenye bidii, hata walimu wenyewe hakuwa wanaelewa kwa nini hata kama ana bidii hiyo anafeli mtihani. Sasa haya zingine 4, sasa upande wa pili. Jambo la kwanza ikagundulika kuwa usiku ukifika, ndio maana anatoka wa mwisho, alali shule, anavuka ua la shule kwenda kuiba. Na akiiba anajilipia nini? Karo. Kwa hivyo ndio maana ana pesa nyingi. Ndani kipande cha mti. Pia huyu mwanafunzi akibaki wa mwisho, ndio maana anatoka, anaiba nini? Kikokotozi. Anaiba vitabu, anaenda kuuza wapi? Nje. Na ndio maana akirudi ana pesa, anasaidia kila mtu. Anasaidia kila mtu. Ndio wa kwanza mkiambiwa toa pesa za sherehe ya kidini, unatoa mpaka unatolea rafiki yako. Haya, ni mwaminifu, ni mwaminifu hata kwa walimu, si ndio? Kwa hivyo hata akitoka kule nje ndiye anakuja anauza nini? Bangi shule. Kwa hivyo lazima awe rafiki na kila mtu, ndani kipande cha mti. Na pale mwisho unadokeza ile methali, ndio maana tunafunzwa, unairudia, si ndio? Unapasi. Swali la 4. Tunga kisa kinachoanza kwa maneno yafuatayo: nilipigwa na butwaa nilipomwona, sikujua nifurahi au nihuzunike. Wanafunzi hapa walisahau kufanya nini? Kuandika mada. Kisa ulianza kutunga vizuri. Kwa hivyo mwanafunzi alikuwa anapaswa, ukiona hii insha usifikirie ni rahisi sana. Ile senteni inapaswa kuwa mwongozo wako.
Kwa sababu mwanafunzi alikuwa lazima asimulie kisa kuhusu mtu ambaye hawajaonana, kwa sababu huyu mtu ukimuona hujui ufurahi ama ufanye nini, huzunike. Matukio onyeshe mseto wa hisia, labda kutokana na tendo nzuri au mbaya lililofanya nini, lililofanywa. Kwa hivyo hapa nilikuwa naangalia ubunifu, na lazima utumie nini? Tashbihi, uaishaji kule, utumie nini tena? Semi, utie nakshi insha yako, isiwe kavukavu tu kavukavu, na uandike kurasa 2.5. Na baada niliona kuwa baada ya wewe kuandika insha unasahau kufanya nini? Kudondoa nini? Makosa. Tafadhali.